Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 9 Septemba. Wazo letu, unapoutazama mkono wako ni mkono wa namna gani? Unapoutazama mkono wako ni mkono wa namna gani? Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 6 mstari wa 6. Ilikuwa siku ya Sabato nyingine, Yesu aliingia katika sinagogi akafundisha, na mlikuwamo mtu ambaye mkono wake wa kuume umepooza. Ndugu msikilizaji, kuna mtu aliyekutana na kundi la vijana wavivu, akawaambia, mtu aliye mvivu kuliko wote nitampa shilingi 10,000. Mmoja wao ambaye alikuwa mvivu kuliko wote akasema, unaona nimelala, naomba nigeuze na utie noti ya shilingi 10,000 kwenye mfuko wangu. Huyu alikuwa na mkono mvivu usioweza kuchukua hata pesa. Mkono huo umepooza. Mtu huyo lazima anyoshe mkono wake katika kufanya kazi, kama Yesu alivyomwambia aliyepooza mkono, nyosha mkono wako. Uvivu ni kilema kikubwa sana, kwa vile huzaa dhambi nyingine kama wizi. Mtume Paulo alisema asiyefanya kazi asile. Tunasoma katika kitabu cha Mithali sura ya 21 mstari wa 25 hivi: mvivu hufa kwa kutotimizwa tamaa zake, maana mikono yake milegevu haitaki kufanya kazi. Mkono ambao hautoi ni mkono uliopooza kiroho. Mungu alitupa mikono miwili, mmoja ni wa kupokea na mwingine ni wa kutoa. Upendo unafananaje? Una mikono ili kuwasaidia wengine, alisema Mtakatifu Agustino. Mkono utoao ndio upokeao. Mtu mwenye uchoyo ana mkono wa birika. Mkono ambao huwezi kuinuliwa kusali ni mkono uliopooza. Tunasoma katika Biblia, ikawa wakati wote Musa alipoinua mkono wake juu, Waisraeli walishinda, na alipouteremsha Waamaleki walishinda. Kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 11. Tuna methali ya Waibo wa Nigeria isemayo, mtoto akiosha mikono yake anaweza kula na wafalme. Mikono safi ni mikono isiyo na makosa. Methali hiyo inazungumzia mikono safi. Adamu na Eva walinyosha mikono kula tunda, wakafanya kosa ambalo tunaliita dhambi ya asili. Ilibidi Yesu kunyosha mikono msalabani kupambana na hiyo dhambi ya asili ambayo huondolewa wakati wa ubatizo. Ndugu msikilizaji, tafakari na kujihoji, mikono yako ni mikono ya namna gani? Mikono ya upendo ni mikono ya namna gani? Hadithi ya juu ya vijana wavivu inatufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, tibu mikono yetu iliyopooza ili iwe mikono safi, mikono inayochapa kazi na mikono iliyoinuliwa kusali. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari. Unapoutazama mkono wako ni mkono wa namna gani? Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kinachopatikana katika duka la vitabu la Ujirani Mwema huko Bukoba na duka la vitabu karibu na kanisa kuu Katoliki Bukoba. Asanteni.